Alright, good people, this is Rodrick once again. Video ya tatu. Kama hujaangalia video ya kwanza na ya pili, basi hii ya tatu itakuchanganya, kwa sababu hii ya tatu tunaenda kwenye hatua ya tatu ya kupanga malengo yetu, na kwenye hatua ya tatu ya kupanga malengo yetu tumeshachagua yale makundi na tumesha allocate, tumeshaweka malengo yetu kwenye makundi matatu. Rudi kwenye ile video ili ujue hayo makundi. Sasa unachotakiwa kufanya, achana na kundi la muda mrefu, achana na kundi la muda wa kati, deal with short term goals, one year goals first. Kanuni ya ukuaji inaanzia chini, yaani inasema kwamba growth starts from the ground. Hakuna jengo ambalo limeanzia juu, hakuna mmea ambao umeanzia juu. Kila kitu starts from the ground, from the seed. Kwa hiyo one year goals are your seeds, are your foundation. Anza na foundation ambayo ni one year goals. Out of the one year goals, nataka uchague malengo 10, 10 tu ya mwaka mzima, ambayo ndani ya mwaka unasema haya malengo 10 nikiyatimiza, my year is going to be a very productive and successful year. Chagua malengo 10 kutoka kwenye yale yote ya muda mfupi. And then hatua inayofuata, out of those 10 goals, ukitoa kwenye hayo malengo 10 ya muda mfupi, I want you to have the first main goal ambayo unaanza nayo mwaka ukiwa umeanza Januari hii, yani 80% of your resources, 80% ya fedha zako, 80% ya creativity yako, 80% ya nyenzo zako na uwezo wako unaziweka kwenye ile lengo moja. Hiyo inaitwa Pareto Law. 80% ya rasilimali zako, uwezo wako, muda wako unaweka kwenye ile lengo moja, alafu 20% unaweka kwenye yale malengo mengine 9 yaliyobaki kwenye malengo ya muda mfupi. Kama umenielewa, you can connect with me, okay? Namba zangu zipo kwenye social media, zipo kila sehemu, na wale ambao wapo kwenye groups za WhatsApp tunaweza tuka connect. Hii ni hatua ya tatu, bado hatua nyingine nne. Hakikisha kwamba unapata workbook ya malengo, lakini tukutane kwenye masterclass ambazo tunazifanya kila mwezi Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukajiunga na mentorship program ya mwaka mzima. Mimi naitwa Rodrick, and as always, mafanikio ni mchakato. Success is a process. Be blessed.